Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Karibu tena ndugu msikilizaji kwenye usomaji wa magazeti asubuhi ya leo. Ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Julai 2, 2023, siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa Jumapili ya leo. Kwenye gazeti la Nipashe linaanza na habari ukurasa wa 4 unaosema sera yaja diaspora kununua vyumba, wateja wa Morocco Squared wakabidhiwa. Lakini ukifanya haya mama mkwe atakufurahia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe ukurasa wa 11. Lakini kuna habari inaonesha kitanzi na habari inasema siogopi kitanzi, mshtakiwa atoa kauli ya kushtusha kortini, hakimu amwambia. Hiyo habari inaendelea ukurasa wa 3. Lakini bei elekezi ya mbolea nchini za tangazwa. Bei elekezi mbolea nchini za tangazwa. Kamati ya utaratibu mpya mikopo makundi maalum yakabidhiwa ripoti. Lakini makamu wa rais aagiza mafunzo JKT yajikite katika ujuzi kiteknolojia. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Huku bodaboda yakatisha uhai wa mbunge. Ni aliibua ukatili wa askari pori kwa wananchi hivi karibuni. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini tukiachana kurasa za mbele za gazeti la Nipashe, tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani. Kwenye gazeti la Nipashe linaanza na habari inayosema Simba yaanza mazungumzo na kiungo Aubin Kouamé kumgharimu shilingi milioni 300, ya achana rasmi na Ismail Sawadogo. Hao ni Simba sasa waachana rasmi na Ismail Sawadogo na kuanza mchakato wa kiungo Aubin Kouamé. Lakini kuna habari inayosema Yanga CRDB mambo safi. Yanga na CRDB mambo safi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo na burudani. Lakini kuachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari na lenyewe linaanza na habari inayosema Majaliwa akaribisha fursa jiji la Tanga. Majaliwa akaribisha fursa jiji la Tanga. Agiza waziri Wizara ya Nishati Mafuta ya kanda ya kaskazini ziwa yachukuliwe Tanga. Awahakikishia kampuni ya Mawenzi Limestone kwamba watapata makaa ya mawe. Huyo ni Waziri Kassim Majaliwa. Lakini Dr. Mpango afungua wiki ya maadhimisho ya miaka 60 ya JKT. Dr. Mpango afungua wiki ya maadhimisho ya miaka 60 ya JKT. Hiyo ni habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti lako la Mwanahabari. Lakini Migire, sekta binafsi ni muhimu katika uwekezaji wa bandari. Huyo ni Migire asema sekta binafsi ni muhimu katika uwekezaji wa bandari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye kurasa za michezo za gazeti la Mwanahabari kuna habari inaanza Yanga kuibomoa klabu ya ASEC Mimosas. Yanga kuibomoa klabu ya ASEC Mimosas. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari na ni kurasa ya juu kabisa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kuna habari ikionyesha Joyce Lomalisa akubali kuendelea kukipiga Yanga. Huyu ni Mkongomani Joyce Lomalisa, anasema anaendelea kukipiga Yanga. Lakini kuna habari inayosema jezi namba 20 aliyoiacha Mkude Simba, jezi namba 20 aliacha Mkude Simba kutumika na mchezaji kutoka timu ya vijana. Hiyo ni jezi 20 ya Mkude ambaye amechezea miaka mingi sana Simba Sport Club. Sasa jezi yake namba 20 kutumika na mchezaji kutokea timu ya vijana. Lakini Brazili Kesi Luis Santos mbioni kusajiliwa Simba. Huyo ni Brazili Seki kusajiliwa Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Mwachinga, gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo. Gazeti la Wamachinga linaanza na habari inayosema Mpango afungua wiki ya maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi la kujenga taifa. Mpango afungua wiki ya maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi la kujenga taifa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga. Lakini Majaliwa awaacheni wawekezaji tupate kodi. Huyo ni Kassim Majaliwa, waziri mkuu, Asema waacheni wawekezaji tupate kodi. Aridhishwa na mwekezaji wa kiwanda cha saruji mkoani Tanga, awatengenezea fursa za biashara mbalimbali wananchi wa kanda ya kiwanda kicho. Huyo anaitwa Kassim Majaliwa, awatengenezea fursa za biashara mbalimbali wananchi kando ya kiwanda hicho. Lakini asema serikali ya Rais Samia imefungua milango kwa wawekezaji nchini. Huyo ni Kassim Majaliwa akisema hayo akiwa Tanga. Lakini aagiza mafuta ya kanda ya kaskazini ziwa yachukuliwe Tanga. Hayo ni mafuta kutokea kanda ya kaskazini sasa yaanze kuchukuliwa Tanga. Lakini bado kuna habari inayosema Migire, ushirikishwaji sekta binafsi bandari ni kuongeza ufanisi. Ushirikishwaji sekta binafsi bandari ni kuongeza ufanisi, asema sekta binafsi katika bandari ya Dar es Salaam ni hatua muhimu. Abainisha tija na matunda yatakayopatikana baada ya uwekezaji. Hiyo ni habari kutokea gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Wamachinga, tunaanza na habari za wanamitindo Campbell. Mwanamitindo maarufu duniani Naomi Campbell apata mtoto akiwa na miaka 53. Huyo ni mwanamitindo Naomi Campbell apata mtoto akiwa na miaka 53. Lakini Yanga yaingia mkataba wa ushirika na benki za NMB na CRDB. Yanga yaingia mkataba wa ushirika benki za NMB na CRDB. Lakini bado kuna habari inayosema Simba ya achana na Ismail Sawadogo. Hatimaye sasa Simba ya achana rasmi na Ismail Sawadogo. Lakini Idris Mbombo asaini mkataba mpya mwaka mmoja Azam. Huyo ni mchezaji wa Azam Idris Mbombo kasaini mkataba wa mwaka mmoja na Azam. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Machinga, tuangazie gazeti la Habari Leo, gwiji la habari kwa Jumapili ya leo linaanza na habari inayosema ujenzi SGR Mtwara Mbamba Bay mwaka huu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 unasema ujenzi SGR Mtwara Mbamba Bay mwaka huu. Mapendekezo mikopo ya 10% yamfikia Kairuki. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, mapendekezo ya mikopo 10% yamfikia Kairuki. Lakini ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo kuna habari inayosema Kariakoo yavunja rekodi makusanyo ya kodi. Kariakoo yavunja rekodi makusanyo ya kodi. Mbunge afa kwa kugongwa na trekta. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, mbunge afa kwa kugongwa na trekta. Lakini ukurasa wa pili, bandari Tanga kuwa ya kimkakati. Hiyo ni habari ukurasa wa pili inasema bandari Tanga kuwa ya kimkakati. Lakini balozi Kayola kuhudumu Malawi. Huo ni uteuzi mpya wa Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa balozi Kayola kuhudumu Malawi. Hiyo ni habari ukurasa wa 18. Lakini habari ukurasa wa pili inasema Dr. Mpango JKT wezesheni Tanzania kuwa ghala la chakula. Dr. Mpango JKT wezesheni Tanzania kuwa ghala la chakula, agiza deni wanalodai la bilioni 19 lilipwe. Lakini kuna habari inayosema ajali ya roli Kenya yaua 52. Huu ni msiba mzito kwa Wakenya. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, ajali ya lori ya Kenya yaua watu 52. Huo ni msiba mzito huko nchini Kenya. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Habari Leo, tunaanza na habari za ndani inayosema Yanga ni NMB kumenoga. Yanga na NMB kumenoga. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Lakini kuna habari inayosema Simba Sawadogo wamalizana. Simba na Sawadogo wamalizana. Saudia Marekani zamtaka Samatta. Marekani Saudia zamtaka Samatta. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini nyota Villarreal atua Chelsea. Hiyo ni habari ukurasa wa 22. Nyota Villarreal atua Chelsea. Lakini Philipo Isdori Mpango JKT ibueni vipaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 23 wa gazeti lako la Habari Leo. Na gazeti la Habari Leo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Usisahau kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari kwenye chaneli yetu pindi utapokuwa tumeziweka tu. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini.